Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mustami'una alkiram. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kuzihitaji rehma zake azza wa jalla zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifiwa sana katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala pale Mwenyezi Mungu aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo katika kipindi changu kingine hiki kinaitwa Ndoto Yako Maisha Yako. Ama kipindi hiki cha ndoto yako leo hii ni maisha yako, basi leo nitapata kuzungumzia sanur fil manami, kumuota paka usingizini. Unapomuota paka usingizini, nini maana yake? Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu, ndugu yangu, wewe ambaye unapenda kujua nini kinachoendelea katika maisha yako kupitia ndoto, kwa sababu ndoto ni moja ya sehemu ya Mwenyezi Mungu kuongea na mja wake. Sasa ili uweze kuendelea kuyapata mazuri kama haya, basi hapo chini ya video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele pale juu kabisa, ibonyeze ile alama ya kengele, na hiyo itakufanya mimi na wewe kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndoto yako ni maisha yako, kwa kuwa ndoto inakuja kukuelezea maisha yako ya awali, maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto inakuja kukuhofisha yale mazito, mabalaa, maradhi, matatizo uliokuwa nayo hapo awali au hivi sasa ndiyo unayo au yanatarajia kuja kutokea katika maisha yako siku za usoni. Lakini pia ndoto yako ni nidhaa ya bishara kwako, kwa kuwa ndoto inakuja kukubashiria pia yale mazuri, pesa, biashara kunoga, sijui kupandishwa cheo, kupata kazi, sijui kuolewa na mambo mengine kadha wa kadha. Hayo bishara zote njema hizo, edha ulikuwa nazo au sasa hivi ndio unatarajia unazo au unatarajia kuja kuzipata siku za usoni. Kwa hivyo si vyema kuidharau ndoto yako. Kumbuka ya kwamba moja ya sehemu kuu ya Mwenyezi Mungu kuongea na mja wake ni ndoto, ndio iliyobakia. Ikhwani, leo nakuletea ndoto inaitwa Sanur fil manami, kumuota paka usingizini. Na hapa nianze kwa nukta chache zilizopo hapa. Tunaanza kwa kusema kwamba kumuota paka kama paka tu, haijalishi anaruka, ni mwekundu, ni mweusi, sijui ana kichwa kikubwa, amekaa, amelala, anakimbia, huyu ni paka. Basi na hapo panaanza na fasiri. Tunaanza paka anajulisha. Fasiri ya kwanza maana yake ni mlinzi mtumishi. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Lakini paka, fasiri ya pili inajulisha kumuota paka usingizini maana yake ni mwizi aliye ndani ya familia yako. Paka huyo. Ama paka usingizini tunasema sanur fil manami kwamba ni mwanamke muovu, muongo, muhuni, ndiyo maana ya paka. Ama paka usingizini, paka mwanamume, ukamwona huyu ni paka mwanamume, basi naye anajulisha kwamba kuugua maradhi mazito mwaka mzima, ndiyo maana yake. Ama pia paka mwanamke, kumuota ukaona kwamba huyu ni paka mwanamke, basi naye inajulisha kwamba utaugua maradhi mwaka mzima, lakini utakuwa na maradhi yenye furaha na maumivu. Yani wakati mwingine maradhi yanapungua, unafarijika farijika kidogo, wakati mwingine maradhi yanazidi. Kwa hiyo inakuwa ni pressure inapanda, pressure inashuka, pressure, yani katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema paka usingizini anajulisha mchawi au shetani, ndiyo maana ya paka usingizini. Lakini paka pori, paka pori yule asiyekaa katika nyumba za watu wanaita kimburu, anajulisha kwamba huyo ni mwaka wenye tabu, shida na mitihani. Kumuona paka pori ni mwaka wa mitihani, shida na tabu. Lakini pia tuanze na nukta ya kwanza ya kumuota paka. Tunasema mtu anapolala kisha akaota paka kamparura, Paka kakuparura mwilini mwako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mtumishi wako atakuhuni. Mtumishi wako atakuhuni, yani atakufanyia mambo ya kihuni. Lakini pia maana ya pili, hiyo ndiyo itakuwa sababu ya kupatwa na maradhi fulani. Yani kuota umeparuriwa na paka, maana yake sasa unapewa taarifa, jiandae kuja kupatwa na maradhi fulani yatakuja kutokea katika maisha yako. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, na wengine wapo watu wanaitwa Sanura. Sasa sijui Sanura ilikuwaje, yani mtu anaitwa Sanura na anaitika be. Haya, kumwota paka usingizini, mtu anapolala kisha akaota kuwa anauza paka, ukaota unauza paka, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utatoa mali yako bila mpangilio. Hiyo ndiyo maana ya kumwota paka usingizini, nukta ya pili. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya paka, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utajifundisha uchawi. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili tunasema mkoba wa uchawi wa kwenu unakutafuta. Subhanallah, ya salam. Na wapo watu huwa wanalalamika hivyo kwamba kuna mkoba wa kwao huwa unamtafuta, na hiyo mikoba yenyewe ima ni uchawi, ima ni maganga ya kishirikina na kadhalika. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amegeuka na kuwa paka. Yani wewe umeota kwamba wewe mwenyewe ndio umegeuka umekuwa paka. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utayapata maisha yako kutokana na wizi. Utayapata maisha yako kutokana na wizi na mambo mengine mengi yasiyokuwa na kheri kwako, ndiyo itakuwa hivyo. Yani maisha yako yatakuwa mazuri nini na nini, lakini kutokana na wizi. Lakini kutokana na mambo mengine ambayo sio mazuri kama udangaji na mambo mengine kadhalika. Ama fasiri ya pili tunasema wewe umekuwa mchawi kamili na unawanga pasina kujitambua. Hiyo ni maana ya pili ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kumuota paka usingizini. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kumuota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa paka kaingia ndani ya nyumba yake, paka ameingia ndani ya nyumba yako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unaingiliwa na wizi, utaingiliwa na wizi na mwizi, mwizi ataingia ndani ya nyumba yako. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Kwa hiyo unaandaliwa kisaikolojia kwamba tambua kwamba ndani ya siku zijazo za usoni mwizi ataingia kupora mali ndani ya nyumba yako. Ama fasiri ya pili tunasema na kama paka ataondoka na kitu, wakati ulivyomwona paka usingizini kaingia ndani kwako, kisha yule paka akaondoka, alipoondoka kaondoka na kitu kilichokuwa ndani ya nyumba yako, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unawangiwa na wachawi au wachawi wamefanya nyumba yako kuwa ndio makutano yao, yani kama ndio giningi sehemu hasa ya makutano ya wachawi, wanaita giningi au gambush. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamchinja paka au umemuua paka au umemkamata paka au basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamkamata mwizi wako na atakuogopa. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, utamkamata mchawi wako na ataganda hapo hapo nyumbani kwako na utamkuta asubuhi. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya nane ya sita ya kumwota paka usingizini. Na hii kumgandisha mchawi watu wengi sana wanaipenda, na mimi dawa yake ninayo, lakini siwezi kuwaambieni maana itakuwa ni mtihani. Hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuja alipochezewa na sheitani wakati wa sala yake, Bwana Mtume alimfanya alimhaniki, yani akamkaba hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahasa, Bwana Mtume akawa amehisi ile riqa, ile nini udenda yani wa mate yake, akahisi ubaridi wa mate yake.
Kwa kile kikabo kile. Tena Bwana Mtume akasema kama sio kuhofia, kama sio kuheshimu dua ya Mtume ndugu yangu Mtume Suleimani alayhi salam, basi ningemfunga kwenye viguzo vya hapa msikitini, na asubuhi watoto wa hapa wa Madina hii wangekuja kumchezea chezea. Maana yake watoto wangekuja kupiga masingi, wengine hilo hilo sijui nini sijui vile. Lakini kwa sababu Bwana Mtume kaheshimu dua Bwana Mtume Suleimani, akaweza kumwachia katika hali ya namna hiyo. Sasa na mimi nahofia kuambieni kwamba niwaelezeeni dawa ya kumkamata mchawi aning'inie hapo uani hapo, sasa amekuja kuanga alafu atoki na ipo. Lakini pia mimi naye na hofu vile vile kama alivyohofu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema kumuota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amepata nyama ya paka. Amepata kule mwanzo kwenye nukta ngapi tusema anakula nyama ya paka. Sasa hapa umepata tu, hujala hujafanya, lakini umeipata nyama ya paka au umepata mafuta ya paka. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali na utajiri mkubwa kutoka katika pesa zilizoibwa na mwizi. Utapata mali nyingi na utajiri mkubwa kutoka katika pesa zilizoibwa na mwizi. Kuna watu katika pitapita yetu haya maisha na nini na nini, mara kurupu kuna majambazi walikuwa wamevamia benki, pu pu pu, marisasi marisasi, katika kukimbizana kimbizana akaona ngoja kwanza nilichomeke ile begi langu hapa la mapesa hapa kwenye msitu huu, halafu nikitoroka nikifanikisha maisha yangu huko takuja kulirudia. Sasa wewe katika pitapita yako ya maisha hujui nini nini, maskini ya Mungu subhanallah, unafika mara kurupu mbegi huo ukifungua hivi midolari mishilingi, subhanallah, na hapo ndio utajiri wako unapoanza. Ndiyo maana ya fasiri hii. Ama fasiri ya pili tunasema utapata kitu chako kilichoibwa na mwizi, ndiyo maana yake. Ama maana ya tatu tunasema utarithishwa uchawi au mashetani ya ukoo. Hiyo ndiyo maana ya tatu ya fasiri ya paka katika nukta hii ya saba. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kuishia katika nukta hii ya saba ya ndoto ya kumuota paka usingizini, tunasema sanur fil manami. Lakini usia wangu sasa, usia wangu ndugu zanguni, nipende kuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Kwa sababu unasema ni maisha yako, kwa kuwa moja ya nukta ambayo iliyobakia ya Mwenyezi Mungu kuongea na waja wake ni ndoto. Ndio maana Bwana Mtume akasema walbaqiyat almubasharat, kilichobaki ni mubashara. Mubashara ni ndoto. Kwa hiyo moja ya kusema kwamba sijui kusema kwamba labda mimi ni mtume naletewa wahai, hiyo haipo, lakini ni ndoto ndio unaletewa ile mazungumzo yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu na kadhalika. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema arruya thalatha, faruya bushra min Allah ta'ala wa ru'ya min ash-shaytan wa ru'ya yuhaddithu biha al-insan nafsa fayara, kwamba ndoto zimegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ndio hiyo inayokuambia kwamba moja ya eneo la Mwenyezi Mungu la kuongea na waja wake kwa sasa ni ndoto. Mmoja wapo ni ndoto. Sasa ndio maana Bwana Mtume anasema bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni kundi la kwanza la ndoto. Kundi la pili la ndoto ni ndoto kutoka kwa shetani, na kundi la tatu la ndoto ni ndoto kutoka kwa nafsi yako mwenyewe na kadhalika. Ndio maana nakwambia ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ukaona si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa kuwa ndoto yako ni bishara kwako, ndoto yako inakuja kubashiria mali, maisha mazuri, maisha matamu, edha yale uliyokuwa nayo au ndiyo maisha hayo unayo sasa, au maisha hayo unatarajia kuja kuyapata. Sasa kama umeidharau ndoto yako na kuitelekeza, namna gani unaweza kuliendea tatizo jambo hilo ili uweze kufikia? Maana yake utakuwa umepuuzia ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye atakupuuza hivyo hivyo.
Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto inakuhofisha yale mabaya, maradhi, mitihani, mazonge, sijui shida, tabu, edha ulikuwa nazo hapo awali au sasa hivi ndio unazo au unatarajia kuja kuzipata. Kwa hiyo ndoto inakuja kuelezea kwamba hivi, unajua wakati ule mwaka jana ulikuwa unaumwa, ilikuwa ni kwa hivi na hivi. Hivi unajua hayo matatizo ulionayo ni kwa sababu ya hivi na hivi. Hivi unajua hayo yanayokuja unatarajia kuja kupata kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo tafuta suluhisho kwa Allah tabaraka wa taala kabla tariki haijatokea. Lakini pia ndoto yako ni maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nikuhusie ndugu yangu, unapoipata ndoto yako ithamini, kwa sababu ndoto yako imekuja imebeba mfumo mzima wa maisha yako. Imekuja imebeba kile kitu ambacho pengine kila siku wewe unawaza, hivi mimi lini nitapata kazi, hivi lini mimi nitapata kazi. Kumbe katika ndoto yako ndio imekuja kuelezea nini cha kufanya ili kazi uweze kuipata. Mtu mwingine anakesha, hivi lini nitakuwa na cheo fulani, natamani. Ndoto imekuja kuelezea. Mtu mwingine anasema mimi mbona naumwa sana, mimi maradhi kila siku, matatizo mimi. Kumbe ndoto imekuja kuelezea nini cha kufanya uweze kuondokana na tatizo hilo. Kumbe ndoto imekuja kuelezea hayo matatizo yako ni kwa sababu fulani, lakini umetelekeza. Subhanallah. Kwa hiyo iheshimu sana ndoto yako. Ikhwan, ndugu zangu, niishie hapa na nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.